Klabu mbalimbali kubwa.
Mimi sifurahi kwanza mpaka niendelee
Ni nafasi hiyo.
Ah, hawa watapigwa na tena vile vile na leo hawa.
Mwamba wa zamani wa ASEC Mimosa yuko nyuma ya mpira Stephane Aziz Ki, nyota wa kimataifa wa Burkina Faso, yena Ayub Lakred, Raia wa Morocco.
Mjomba Stephane Aziz Ki atapata huyu. Ngoma si ampe Mudasiri tu aitie nyavuni.
Wacha tuone mkwaju wa penalty huu.
1-0.
Ni Young Africans
1-0 lishapatikana na weye.
1-0 sasa.
Wewe ndio mchawi, tukikosa tunakuandama.
Stephane Aziz Ki!
Goli.
Ehe.
hapo angalau.
Eh.
Ndio hilo ndio penalty.
Stephane Aziz Ki, mwamba kutoka Ouagadougou,
Yule Hussein Kazi mimi nilijua bora wangemuingiza yule nani yule Juma nani sijui.
Ndio bora nipiga na vizuri 1-0.
Yule Juma nani sijui angemuingiza
anamkandika vibaya
Basi oya.
Simba, lakini wamemuingiza hichi.
Oya. Oya.
Hussein Kazi kichwa chini na
Kidudu hicho.
Ehe, mechi kubwa hiyo watapigwa nyingi hapa.
tafakari. Dakika 20.
Tena ndio yale yale yatajirudia.
Young Africans defending champions wa NBC Premier League wanaongoza kwa bao moja.
Kabu umeona huko?
Stephane Aziz Ki, mwite Master Key.
Ovyo kabisa.
Jukwani ni kijani na njano, wananchi wanafurahi na mafuraha kweli kweli, wanapata raha kweli kweli.
Ah, Kabu hujui mpira kama mie.
Wewe hauogopi. Tazama move uliokuwa inakwenda ndani ya penalty area. Stephane Aziz Ki akachezewa fao na Simba wamerudishwa kati. Ayub Lakred angefanya nini? Ni moja palipo na moja ni Yanga, palipo ni sifuri ni Simba Sports Club.
Ilikataliwa kule Pretoria, Afrika Kusini, lakini ndani ya Benjamin Mkapa hakuna makando kando. Mali imezama ikitambalizwa chini chini, imejaa ndani ya wavu. Stefan Kiazizi anaandika bao lake la 16 na kumpelekea salamu Faisal Salum Abdallah kule Azam Complex Chamazi.
16 kwani?
Anamwambia kuchukua uongozi
La 17.
Eh?
na kuacha kijana, lakini
16, yes.
Sawa sawa 16.
Faisal na yeye anakwambia kuja kuweka mechi zijazo.
Kwa sababu alikuwa na 15.
Ngoma ngumu hapa Benjamin Mkapa.
Ala.